Kusifiwa zaidi ya yeye.
Sawa, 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 sawa.
Wapo wafalme, wapo mabwana, lakini yeye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana.
Sawa, sawa.
Mimi sio mhubiri, ila ninachopenda kuambia ndugu wapendwa, nina neno moja tu la kuambia watu wa Vwawa, mnayo bahati.
Sana.
Hawa watu wanaokuja kuhubiri hapa, kama hujaokoka, shauri ni yako. Wamekuja kunawa.
Sawa, sawa.
Umefanya mengi sana huko uliko, umefanya mengi sana, umenunua magonjwa mengi sana, umeleta nyumbani kwako. Fanya tathmini leo, badili maisha yako. Jiulize, toka ulipoanza kufanya hayo umepata faida gani? Rekebisha, badili njia, geuka, mwangalie huyu anayemtangaza leo ili uwe salama. Yupo mkeo, wapo wanao, wapo ndugu zako, wapo wadogo zako, wapo watu wanaokuzunguka wameteseka vya kutosha. Waonee huruma, waonee huruma. Badili tabia yako, ugeuke uwe mtu mwema, ili wakikuona wamshangilie Mungu, wamtukuze Mungu kwa tabia yako. Tumekuwa watu wa ajabu, ukipita watu wanaogopa, wanatetemeka, wanakukimbia. Unaona tabia ya kusifika, lakini Mungu anakuona. Siku ya hukumu itakuja. Badili tabia yako. Unajua, iko shida moja tu inayotutesa. Kuna watu ambao wamebaki neutral tangu enzi ya zamani. Mwanadamu, wana filosofi wanasema mwanadamu ameumbiwa roho ya kuabudu. Mwanadamu akikosa pa kuabudu hata jiwe ataliabudu. Sasa leo watu wamekuwa neutral, kanisani hawapo, msikitini hawapo, kwenye mizimu hawapo. Uko wapi? Huko ulikong'ang'ania kuna nini? Kwenye mizimu kuna makatazo. Wanasema ukifanya hivi mwiko, ukifanya hivi mwiko, ukifanya hivi mwiko. Watu wanaogopa hayo, hawafanyi maovu. Kanisani kuna dhambi, ukifanya hiki ni dhambi, ukifanya hiki ni dhambi. Sasa wewe hiyo neutral yako inawatesa wenzako, maana huna mahali ambapo unapewa makatazo ya kuogopa yaliyo mabaya. Wewe kwako yote ni sawa. Mwogope Mungu. Nimesimama leo, mimi sio kama mhubiri, na waomba watu wa Vwawa, yasikilizeni haya wanayohubiri hawa, mkayatendee kazi, mubadili nia zenu, badili njia zenu, mumuone Mungu, alafu Vwawa yetu iendelee kustawi kwa amani. Sisi polisi tunasema watu wazingatie utii wa sheria bila shuruti. Utii wa sheria bila shuruti utapatikana kwa Mungu peke yake. Watu wakimwamini Mungu, amani itapatikana. Tutakuwa na amani ya kutosha, hatutagombana, familia zetu zitaishi kwa amani, tutaishi kwa upendo, tutapendana, tutaheshimiana, tutathaminiana. Fungua jela ulioweka nyumbani kwako, wacha watoto wako wawe huru, mkeo awe na amani, watoto wawe na amani. Umekuwa simba nyumbani kwako, umeogopa vya kutosha, wafungulie. Fungua jela ulioweka nyumbani kwako, wape uhuru watoto wako, mpe uhuru mke wako, mpe uhuru jirani yako, wote wawe huru, watamtukuza Mungu kwa tabia yako iliyo njema. Mungu awabariki sana.